You.
Niwakumbushe, Yesu karibu anarudi.
Let me remind you,
Amen.
Jesus
Usijisahau,
is near. Do not make yourself forget.
usijisahau. Yesu karibu anarudi.
Jesus is about to come.
Hilo liweke maishani mwako, moyoni mwako.
Put that in your heart, in your life.
Unapoona dunia inatikiswa,
When you see that the world is shaken,
yote Yesu alishasema na dalili zote zimeisha timia kwa asilimia kubwa.
all of them Jesus have said, and all signs are fulfilled in big percent.
Anytime Yesu anarudi.
Muda wowote Jesus will come.
Sina maana usifanye kazi.
I don't mean you should not work.
Fanya kazi kwa bidii kama vile Yesu arudi miaka 200 ijayo.
Work diligently as Jesus is coming.
Lakini uwe mtakatifu kama vile Yesu anakuja kesho.
Amen.
But be saint like Jesus is coming.
Jitengeneze kama vile Yesu anakuja dakika moja ijayo.
Mold yourself like Jesus is coming in this minute.
Ningesema, alikuwa anatupa raha, anatuambia raha tena saa hizi Yesu anarudi, anakuja.
Has given us rest. Jesus is coming.
Hilo usisahau, anakuja.
He is coming. Do not forget that he is coming.
Sema amen.
Amen.
Sing amen.
Jiandae.
Prepare yourself.
Andaa maisha yako.
Prepare your life.
Tengeneza.
Mold your
Hela uwe nazo, Yesu awemo, na akili yako ifanye kazi vizuri.
have money and make Jesus in your heart and let your mind work well.
Akili kichwani, Yesu moyoni, hela mfukoni, safari yako inakuwa ya raha ya kumsubiri Yesu.
Sound mind in the head, Jesus in the heart, money in pocket, and your journey will be good of waiting for
Amen.
Sio unakuwa na safari umechoka mpaka unaambia Yesu njoo hata kesho.
Jesus. Not you have journey and then you ask Jesus to come even tomorrow.
Kifanikiwa unakuwa na raha mpaka unaambia Yesu kama unakuja leo sawa, lakini kama ukiongeza ongeza acha tu enjoy kidogo na hapa.
When you prosper, you will have joy. Until say, Jesus, if you are coming today, it's yes, but if you are delaying, wait.
Bado siendesha range yangu. Bado siendesha
I'm not yet driving my range, my airplane.
ndege yangu. Sasa kwa nini unanichelewesha nisije?
Where are you delaying me to come?
Unaambia subiri subiri.
Wait.
Nataka niwaonyeshe watu wa dunia kwamba wao wanajifanya wanajua, kumbe hawajui.
I want to show people of the they know, but they don't know, but I want to show them that we know more than them.
Ngoja niwaonyeshe kwamba sisi tunajua zaidi. Sisi tuna nguvu zaidi.
We are powerful more than them.
Amen.
Acha niue wachawi wawili watatu wanaocheza na watu.
Let me kill 3 or 2 witches who are playing with my life.
Yesu akasema basi ngoja kwa ajili yako nasubiri kidogo.
And now wait. Because of you, I'll wait.
Sema amen. Unajua Yesu ni rafiki.
You know, Jesus is a friend.
Unaongea naye.
You speak with him.
Mfanye Yesu kuwa rafiki wako kama alivyokufanya yeye kuwa rafiki.
Make Jesus to be your friend as he made you a friend.
Sema amen.
Say amen.
Woo.
Woo!
I love you.
Nawapenda.
Wangapi wanaamini leo Yesu anasaidia?
How many believe today Jesus will help?
Wangapi wanaamini leo Yesu anawaponya?
How many believe today Jesus will heal you?
Arise.
Inuka.
Pokea raha.
Receive rest.
Amen.
Pokea raha.
Receive rest.
Pokea raha kwenye familia.
Receive rest in your family.
Raha kwenye maisha yako.
Rest in your life.
Ndio.
Raha kwenye ndoa yako.
Rest in your marriage.
Yes.
Ukiwa na hii raha ninayokuambia, hautakuja kugombana na mke wako ovyo na mume wako ovyo.
If you have the rest which I'm telling you, you will never fight your husband or your wife.
Ile raha.
That rest.
Sema amen.
Say amen.
Bible inasema wana amani nyingi waipendao sheria ya nani?
There are many
Bwana.
Wala hawana cha kuwakwaza.
those who love the Lord, the Lord.
Ukifaulu kuwa na hiyo raha, sema hiyo raha, hautaitafuta raha kwa mtu.
When you pass to have that rest, say that rest. You'll never seek rest to someone.
Ndio maana Bible inasema yote anaaminie mito ya maji itakuwa ndani yake na itabubujika kutoa kuelekea uzima wa nini?
That's what the Bible says. They will overflow towards the eternal life.
Yaani sio wewe tena mhitaji wa maji, maji yenyewe ndio yanatoka ndani yako.
Not you, the need of water. Water itself will come out from you.
Furaha inatoka ndani yako.
Joy comes from you.
Kabla mke hajakupa raha, wewe ndio unatoa raha ndani yako.
Before your wife gives you rest, you are the one who before your
Kabla mume hajakupa raha, wewe ndio unatoa raha ndani yako. Kabla gari halijakupa raha, wewe unatoa raha ndani yako.
car gives you a rest, you are the one who give out the rest first.
Ndio maana vitu vyote tangu umezaliwa ulivyodhani vitakupa raha havijawahi kukupa raha.
That's why all things since you are born, which you think that they will give you rest, they have never given you rest.
Unasema nikimaliza nyumba yangu nitakuwa na raha.
So if I finish my house, I'll have rest.
Yaani nikikamilisha ndoto yangu hii.
If I fulfill my dream, when you fill your house up, at the same moment, the thirst of that house will end, and then you seek for another thirst.
Unakamilisha nyumba, saa hiyo hiyo kiu ya hiyo nyumba inaisha. Unaanza kutafuta kujenga nyingine. Kwamba hii tayari.
This is already.
Unakuwa na kiu siku zote.
You'll be having thirsty always.
Kuwa na raha ni kukata kiu.
Having a rest is to stop the thirsty.
Neno nanyi mtakuwa na raha nafsini, nanyi mtakuwa na raha wapi?
The word that you shall find rest in your soul. You have rest
Nafsini mwetu.
Nafsini mwa nani?
in your soul.
Mwetu.
Maana yake hamtakuwa na kiu na kitu.
It means you will not have thirst over anything.
Amen.
Hapa wengi mna kiu.
Most of you, you have thirsty.
Mwingine una kiu na gari.
Others, you have thirsty over car.
Sasa nikipata tu kama ile bulldozer.
If I get a car like a bulldozer, yeah.
Mwingine kiu ya shati.
Another one a thirsty of a shirt.
Mwingine kiu ya kazi, una kiu ya kazi unaililia.
Another one of job. You have a thirsty of job.
Mwingine una kiu ya mme, nikimpata sijui nitambeba mgongoni, na hautambeba.
You have a thirst of a husband. If I'll find him, don't know I'll carry him on my back, and you'll never carry him.
Huo ndio ukweli.
That is the truth.
Na ukimbeba ni geresha ya siku moja mbili, kiu ilishaisha,
And if you carry him, it's like a thing of 2 days, the thirst will be over and another thirst will come.
kiu nyingine imeshaingia. Naongea na watu ndio.
Am I speaking to someone? Yes.
Kwani wadada wangapi anasema nikimpata mume wangu ambaye amenipenda, sijui nitamlamba magoti, sijui nitanyenyekea.
How many ladies say, if I get my husband who loved me so much, I don't know if I'll lick his knees, I'll be humble.
Akisha kuoa tu ndio huyu naye nifikiri kumbe ni jamaa tu.
After he marries you, you say, is it this is just a guy.
Ile hamu yote, saa ile unapata kitu hamu yote inaisha.
But the whole test, at the moment that wants something, the whole desire ends.
Saa ile unashona suti unakuwa na hamu ya kuivaa, ukiivaa siku hiyo hiyo tu ndio siku ya mwisho ya kiu yake.
The time you see your suit, the day you wear that suit will be the end of that thirst.
Ndio siku ya mwanzo wa kiu ya kitu kingine.
It will be the beginning of another fast.
Ukipata milioni 2 hapa au milioni 20 au milioni 100, ulikuwa unaitamani usiku na mchana, ukiipata tu ndio mwanzo wa kuwa na kiu ya hela nyingine.
When you want 2 million or 20 million or 100 million, you wish to have it the day or the day night. When you find it, it will be the beginning of having the thirsty of another money.
Si ni ukweli?
Is it not true?
Ukinunua gari utaifurahia siku ya kwanza, ile raha ni ya dakika.
When you buy a car, you rejoice in the first day. That rest is of minutes.
Ukishamaliza kuendesha, kiu nyingine inaanza.
After you finish driving, the other thirst starts.
Nilikuwa na RAV4 nikipata Harrier.
If I would have get an Harrier, a Harrier.
Leo ninakupa siri, amini tu,
Today, I'm giving you a secret. Just believe.
Amen.
kila kiu itakatika.
Every thirsty
Amen.
Neno nitawapa raha nafsini mwenu, manake nitakata kiu yote ya vitu vyote.
will end. The world will give you rest in your soul. It will end all thirst of all things.
Hamtakuwa watumwa wa vitu tena, vitu vitakuwa vitumwa kwenu.
You will not be the slaves of things. It will be slaves to you.
Mwezi huu somo hili kwa jina la Yesu litageuza, hautakuwa na kiu ya kitu chochote, bali vitu vyote vitakuwa na kiu na wewe.
This month, this lesson, in the name of Jesus, around you have any thirst of anything. All things will have thirsty over you.
Hautavitafuta, vitakutafuta.
You will never seek them, they will seek you.
Hautavililia, vitakulilia.
You will never them, they will cry for you.
Hautaviomba, vitakuomba wewe.
They will not beg you, they will beg you.
Pokea raha, pokea raha, pokea raha.
Receive rest. Receive rest. Receive rest.
Yes.
Kwa Yesu yote yanawezekana.